Welcome back. Thank you for staying with us on News Desk. Now we continue on with stories from the Coast. Talent Group in Taita Taveta have organized for youth talents search across the 20 wards dubbed Mulika Talanta, while creating awareness to the public on the effects of HIV, early pregnancy and drug abuse. Ezron Kimani joins us with more details. Hezron.
Well, as President William Ruto launched the Talanta Hela across the 47 counties in search of talents from grassroots, youths here in Taita Taveta County, led by Taita Upcoming Talent, has organized talent search within the 20 wards in this county, dubbed Mulika Talanta, and we'll be getting an opportunity to hear some of their sentiment and also the call to the leaders.
Tunahamasisha jamii kuhusiana na janga letu la triple threat ambayo ni new HIV infection, gender based violence na adolescent pregnancy ambazo ni za kisasa. So tunasema tunakomesha mimba za mapema na vile vile katikana na hizi ukimwi wa sasa ambao umekuwa ni janga kubwa sana ambalo limeweza kukumba, hata ukiangalia umri wa watoto wadogo sasa wengi wako katika hili janga. Na saa hii tunataka kutoka sasa kwenda Mombasa, kwenda Nairobi, Kisumu na nchi na huko kwengine kaunti zingine za nje.
Tumeshuhudia vijana wetu wakionyesha talent zao na imekuwa dhahiri kabisa ya kwamba with our support kama viongozi, basi tutapata vijana ambao watakuwa at least wamejiajiri na watasaidia hata na society pia kutokana na ile ajira ambao watakuwa wamepata kutokana na talents zao. Kwa hivyo ni siku imekuwa ya baraka sana kwetu, hasa sisi watu wa Taita Taveta kwa ujumla, na tunashukuru ya kwamba hao ni vijana wameshikana pamoja kwa umoja Taita Taveta nzima, maana tuko na vijana wametoka Taveta, tuko na vijana wametoka Voi, tuko na vijana wametoka Wundanyi na wengine hapa Mwatate.
Hawa wanajiita TUT ni vijana ambao wamejituma sana kwa sanaa, wamejituma sana. Wengi ni madancers wazuri ambao wakipata support zaidi watafika viwango vya kitaifa hata vya kimataifa. Leo hii tumeona basi wakikuwa na ile inaita modeling, wakifanya music, wakifanya drama, ma skits, tumeona wakifanya yani dancing na mambo kama tena katika kiwango cha juu sana. So tuseme kwamba vijana hawa tayari wamejitafutia ajira. Na sisi tunaamini, mimi kama walinichagua kama patron wao ambaye nilianza na wao wakati ule. Sasa mimi kama patron wao nimeona vijana hawa vile wanavyoendelea, basi tayari utasema wamejipa ajira yao kivyao. Manake leo hii najua kuna mashirika wamewashika mkono, sisi viongozi tumewashika mkono, na najua kaunti imewashika mkono pahali. Sasa vile walivyofanya leo, tayari nina uhakika hawa vijana hawatakuwa tena, hatutawahesabu kama wale wasio na ajira. Tayari wako na ajira. Nataka tumewahimiza kwamba ajira inalipa.
Ya kwanza, kuna ile bill ambayo ilipitishwa na County Assembly ambayo ni Culture and Heritage Bill ambayo inashughulikia kila area yote ya utamaduni na sanaa. Hiyo tayari tumeipeleka kwa government printer for gazettement ndio ianze kutumika ama ikuwe operational, na hiyo itakushughulikia maswala yote, changamoto zote, kuziaddress na kila kitu, na kuinua na kumarket talanta ya vijana wetu katika serikali ya county. Ya pili, pia kuna bill ambayo inaitwa Taita Taveta Youth Empowerment and Culture and Welfare Bill, pia nayo imekuwa transmitted for gazettement, ndio nayo pia isaidie vijana katika area za empowerment, hizo vitu zote. Hizi vitu zote zinaletwa na serikali ya county ili kuleta hela katika vijana wetu.
Na nimefurahi sana kwa yale mambo ambayo yametendeka leo. Mimi yangu tu ni kuomba tu kwamba sasa viongozi ambao pia wamefika siku hii ya leo, wamesema wataenda kusimama na talanta za vikundi hii. So mimi ni kuwaomba tu wale viongozi wengine pale nje waweze kusimama na vijana wa Taita na Upcoming Talents pamoja na vikundi vingine vyote vya Taita Talenta, vya Taita Taveta ili kuweza kuimarisha vipawa vya vijana ambao wako katika kaunti hii.
Oh, mimi nafanya muziki wa rap. Wacha niwaimbie kama ngoja muamini. Ni miaka nyingi zimepita, wengi wakifa kwa ukimwi na anasa, wengi wakifa eti wanaponda raha, raha, anasa, starehe zaleta mauti, 6 feet under, blanda inaniuma sana. That's why mimi nasema AIDS bado iko.
Well, as you have heard from the youths and also the organizers of this particular event, they are saying indeed through this particular initiative, they are hoping that youths in this county will be self-employed. Reporting for KTN News from Mwatate, I'm Hezron Kimari.
Kimari for that update. Still in that region, there was really